Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Uhifadhi Hifadhi ya Taifa ya Ruaha tumeweza kufanya misako na kuweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao majina yao tunayo, lakini kulingana na taratibu zetu za kiupelelezi tunaendelea kuyahifadhi, na baada ya uchunguzi kukamilika, basi tutaweza kuyaweka hadharani na kuwafahamu wote, kwa sababu tunataka kukamata mnyororo mzima wa wale wote ambao wamehusika kuua wanyama wetu hawa wanyama walioko kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Watuhumiwa waliweza kukamatwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Kilulu iliyopo kata ya Uyole tarafa ya Iyunga jijini Mbeya.
Tunapozungumzia vipande 25 vya meno ya tembo, sisi kama wahifadhi tumejaribu kuunganisha haya meno vipande 25 na kubaini kwamba idadi ya tembo ambao wameuawa katika tukio hilo ni tembo wanane. Ni idadi kubwa sana ya tembo ambao tunazungumzia katika tukio hilo. Tembo wanane, tufikirie tu tembo na umuhimu wake katika uhifadhi na katika utalii. Ni tembo wengi sana na ni hasara kubwa sana ambayo tumeikosa.
Baada ya kukamatwa walikutwa wakiwa na meno ya tembo kwenye mfuko wa sulfate ambayo ilikuwa imehifadhiwa tayari kwenye maboksi kusafirishwa kupelekwa kwenye maeneo ambako wanapata soko. Kwa hiyo baada ya kuwakamata tuliweza kupekua na kukuta vipande hivyo 25 ambavyo ni vya mnyama ambaye ni tembo.
Tunafahamu kwamba tembo ana thamani pia katika uhifadhi na thamani yake ya tembo mmoja hata katika tasnia ya uwindaji ni takriban dola za Kimarekani 15,000. Kwa tukizidisha mara tembo wanane ambao wameuawa, tunazungumzia takriban dola 120,000 za Kimarekani ambazo tumepoteza, ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 278,696,400. Hizo ni fedha ambazo thamani ya meno tunaweza kuzungumzia kwamba meno haya yana thamani hiyo.